Nyongesa.
Sheila Nyongesa, tumefurahia sana kwa kukuhoji siku ya leo katika Inua TV. Je, wewe mwenyewe unaweza sema vipi na tamasha ambayo imeweza kufanyikana katika hii shule?
Nashukuru sana timu ya Inua TV kuja hapa kuungana pamoja na sisi kusherekea au kucelebrate
Naam.
prayer day pamoja na graduation iliyofanyika katika shule hii.
Ya. Asante sana. Je, labda tu nikuulizie ya kwamba shule ya Nonita mmeweza kupiga hatua gani katika masomo ya CBC?
Shule ya Nonita tumesonga mbali sana.
Naam. Mpenzi mtazamaji, kwa hivyo basi ni vile tumesikia kwamba tunaenda kupata mwalimu mkuu wa hii shule. Sasa nimeshapata mwalimu mkuu wa shule, na ukisikia kwamba mwalimu mkuu, jua kwamba kila kitu kipo sawa. Kwa hivyo sasa, madam, mambo, karibu sana katika Inua TV, uko live hapo hivyo watu wanakuona live.
Poa.
Je, tu jina lako waitwa nani kwanza?
Naitwa Madam Winnie Kunoho.
Madam Kunoho, je, wewe katika hii shule, wewe mwenyewe ni nani katika hii shule kwanza?
Mimi ndiye mwalimu mkuu wa hii shule ya Nonita.
Naam.
Inapatikana katika Bungoma Central,
Ya. Naam.
Kabuchai, sub Kabuchai.
Kabuchai, alafu pale panaitwa Snivo.
Inaitwa school.
Sawa, je, tu labda swali lingine tu nikuulizie katika hii shule, umeweza kupiga hatua gani katika elimu ya umilisi? Tukisema umilisi, elimu ya CBC.
Sisi kama wana Nonita tumeweka mikakati ya CBC, tunafuatilia huu mfumo, tunafanya mambo ambayo inahitajika, kama ni kufanya mambo ya project, tumejikakamua kijizatiti, tunafanya, na pia tunafuatilia vile wanafunzi wetu wanatakana wafanye huu mfumo.
Naam. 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 Sawa tu mwalimu, labda tu swali la mwisho, kama si la mwisho zaidi, tuulize tu ya kwamba je, katika shule ya Nonita tumeona ya kwamba kweli na Nonita Genius, tumeona ya kwamba wanafunzi wanapiga hatua, hakuna mwanafunzi ambaye amepata below expectation. Je, ni mbinu gani ambayo mnaitumia? Kwa sababu hii ndio shule ambayo imeweza kuweka rekodi kubwa sana hapa maeneo ya Kabuchai, hatujaona shule yoyote kama hii. Je, ni mbinu gani ambayo mnaitumia?
Asante. Sisi kama shule ya Nonita tuna mbinu mbalimbali, haswa tuna shuleni tumeweka nidhamu hali ya juu, na pia tunafuatilia wanafunzi wetu wanazungumza lugha ambayo inastahili.
Naam. Naam. Naam.
Kama ni Kiingereza wanazungumza Kiingereza, kama ni siku ya Kiswahili wanazungumza Kiswahili, na tunajaribu kufuatilia pia katika masomo yao tunafuatilia, tunafanya kazi kwa bidii kuona kwamba watoto.
Naam. Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye uko live pale hivyo TikTok, YouTube na pia unatuwatch pale katika X. Kumbuka ya kwamba sasa nimepatana na Madam Director ambapo tunaenda kumhoji mama mawili matatu ili tuweze kuelewa zaidi shule ya Nonita inatoka wapi na iko wapi na je, kitu gani ambacho kinaendelea katika shule ya Nonita, kwa sababu Nonita Genius kwa kweli imetoa watoto genius sana, hasa kila mwanafunzi, hakuna mwanafunzi ambaye anaweza pata below expectation. Kila mwanafunzi ako meet expectation, ukiangalia pale ni above expectation. Madam, mambo?
Poa.
Karibu sana. Je, tu tuelezea kwamba shule ya Nonita Genius inapatikana wapi na umepiga hatua gani katika hii shule?
Nonita Genius inapatikana Sikusi area, Kabuchai, Kabuchai constituency.
Naam. Naam. Naam.
Nonita tulianzisha mwaka wa 2018. Tumefanya mtihani ya KCPE mara 4.
Naam.
Mwaka ya kwanza mtoto wa kwanza alikuwa na 411, wa mwisho alikuwa na 265.
Naam.
Wakati mambo ilibadilika tukaingia CBC, tuko na CBC pia tunafunza kila kitu inapatikana kwa CBC.
Naam. Naam.
Wazazi mlete watoto, Nonita ni shule yenye inajaribu na tumeendelea na tuko na mambo makuu. Next year tutakuwa na grade 8 mpaka daycare. Karibuni, karibuni wazazi, kila mahali penye unatuona, penye unatuwatch, karibuni Nonita.
Asante madam, pia kwa uliza swali lingine la kama si la mwisho tu, je, katika masomo ama elimu ya umilisi mmeweza kupiga hatua gani? Tukisema umilisi, elimu ya CBC mmepiga hatua gani?
Tumepiga hatua mbali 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 sana, tunajaribu pande zote. Sasa wazazi bado tunawasihi tu Nonita, chenye natakana kwa CBC tu inapatikana hapa Nonita.
Naam.
Nataka niite teacher wangu pia muongee na yeye, aongee kidogo, atuelezee mengi.
Naam. Asante sana mwalimu. Mungu akubariki sana madam director. Karibu siku nyingine. Asante.